Emmanuel Elibariki. Yaani unajua Nay, watu wengi najua hawajui jina lako. Yaani ukiita bana niko na Emmanuel Elibariki, mtu hawezi kupata ile picha yenyewe.
Yeah, sure. Yeah. Kupale, kabisa kabisa.
Ni nani sasa hivi ambaye anakuita Emmanuel?
Kiukweli kabisa.
Emma nani huyo?
Yaani kitu ambacho nimekuja kushangaa miaka miwili nyuma, mamangu ndio alikuwa ananiita Emmanuel. Lakini imefika time mamangu naye ameshasahau kuniita.
Anakuita Nay?
Kabisa.
Nay. Oh, I say.
Kabisa kabisa. Yaani kitu ambacho nimeona kama sio kawaida. Mtu ambaye amebaki ananiita Emmanuel ni wachache sana.
Okay.
Nina bahati ya kuwa na mahusiano, labda nikiwa kwenye mahusiano, girlfriend wangu hatopenda kuniita Nay. Mara nyingi sana ataniita Ima.
Ima.
Ndio bahati pekee ambayo nayo. Labda na dadangu mmoja ambaye ni mkubwa.
Okay.
So yeye ni mlokole, mlokole ndio huwa ananiita Ima, ananiita Emmanuel, yani au naweza kusema watu wawili ndio wanaweza wananiita Ima.
Yeye ndo bado. Okay. Yeah. Okay.
Labda na washikaji zangu wa zamani ambao ni school nao shule ya msingi au sekondari, lakini wengi wanafanya hivyo kwa sababu imani nijue kwamba huyu mtu ananifahamu sana, umeona.
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini wachache sana. Hata mamangu ako kwa upepo kanei kamempitia pia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sihitaji kukuuliza ulizaliwa wapi kwa sababu najua ulizaliwa lini, kwa sababu najua Emmanuel anazaliwa siku ya Christmas au?
Bahati mbaya mimi sikuzaliwa siku ya Christmas.
Ah, okay.
Yeah.
Ilikuwa ni tofauti kidogo.
Ilikuwa tofauti na nimezaliwa mwezi wa 6.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, mwezi wa 6. So haikuwa Christmas. Ila unajua Wachaga wanapenda majina yake na Emmanuel, eh?
Wewe ni Mchaga?
Mimi ni Mchaga.
Wewe unaenda kwenye ile sherehe yenu ya kufanyaje? Kujiandikisha?
Kujiandikisha, kuhesabiwa.
Wasioni unaenda wewe kuhesabiwa.
Kuhesabiwa huwa inatokeaga naenda.
Kwa nadra.
Bahati mbaya ni kwamba mimi sikuzaliwa kule.
Okay.
Nimezaliwa Dar es Salaam ambayo ni Manzese, nimekulia huku. Uchagani nimekuja kujua ukubwani, lakini ni sehemu ambayo naipenda kwa sababu ndio kwetu.
Okay.
Pia upande wa pili mimi ni Mnyakyusa.
Oh.
Mnyakyusa ambaye nimebezi zaidi Unyakyusani kwa sababu babangu alifariki wakati nikiwa mdogo.
Oh, yeah. Okay.
So mama alikuwa anatupeleka zaidi kwao kuliko Uchagani.
Okay, mama Mnyakyusa, baba Mchaga.
Mama Mnyakyusa, yes.
Sawa sawa.
Naweza kusema Wachaga wanapenda sana majina ya kina Emmanuel, sijui ya kina Godi. Hawaangalii kwamba haya majina ni ya wakati gani.
Okay.
Umeona? So ndio maana naitwa Emmanuel na nilizaliwa mwezi tofauti na huo mwezi, mwezi wa 6, yeah.
Okay, mwezi wa 6. Sawa sawa. So Manzese pale mitaa. Kumbe ndio maana unajiita rais wa Manzese.
Yeah.
Ni kweli rais wa Maki, kuna rais wa Manzese ambaye ni Madii. Na wewe pia ni rais? Ama wewe ni nani? Wewe ni
Kusema kweli kabisa, unajua kuna rais kama wakina Nkurunziza, sijui wakina marais wa babe, yani wao wasema mimi ndio rais, lakini wananchi wanasema hapana, sisi hatujakuchagua.
Yeah. Okay.
Sisi huyu ndio rais wetu. Mimi ni rais wa watu.
Okay.
Alafu kuna rais ambaye analazimisha. Ili swala naweza tu nikaleta tu nikasema hivi, nenda Manzese kawaambia watu, bwana, tunasikia kuna marais wawili. Je, rais wa ukweli ni nani? Watakwambia ni nani?
I see.
Kwanza mimi ni mfalme wa mitaa. Mimi ni mtu ambaye still na maisha yangu ni Manzese mpaka leo.
Ah.
Ukiweka pembeni maisha yangu ya ustaa, sijui nini nini, vitu ambavyo niko navyo Mwenyezi Mungu amenijalia, mi still naishi Manzese. Naenda kulala Kimara, lakini nashinda Manzese.
Oh.
Nisipoenda Manzese siku mbili tatu, nahisi kama nina miezi au mwaka sijaenda Manzese.
Okay.
Maskani yangu ni ile ile, sijawahi kuhama. Washikaji zangu ni wale wale, wanaongezeka tu wengine, lakini wa zamani ambao ni siku nao nifanya nini ni wale wale. So mimi ni mfalme wa mitaa ya Manzese.
Sawa sawa.
Na mingine pia, kwa sababu masela wengi wananipenda. Alafu pia mimi ni rais wa ukweli ambaye nimechaguliwa na watu.
Noma kweli. Haya, turudi nyuma kidogo, mitaa pale Manzese ulizaliwa. Tangu kuwa mdogo ulikuwa unaonesha kwamba unaweza kufanya mziki ama ilikuwaje? Wakati uko mdogo ulikuwa unafanya nini zaidi?
Na wakati mdogo Mimi nina kumbukumbu nzuri ambayo labda dada zangu na familia yangu na watu ambao nimekuwa nao hawakuwa na kumbukumbu ya kumwangalia mtu.
Mm.
Unajua kipindi hicho mtu hata uwe na kipaji unakuchukulia poa tu.
Eh.
Mimi nilikuwa naimba sana kanisani.
Oh.
Ya, mimi nilikuwa ni mwimbaji mzuri kanisani, mimi ni Mkristo. Nilikuwa naimba vizuri sana kanisani na dada yangu pia alikuwa ni mwimbaji mzuri ambaye saizi ni marehemu, rest in peace dada yangu.
Mm.
Ngoma za kanisani, sijui vitu vya kanisani vilikuwa vinalala nyumbani kwa sababu ya dada yangu alikuwa ni mwimbaji mzuri na alikuwa kiongozi. Lakini baada ya hapo nilivyokuwa tunaendelea tunakuwa michezo ya hapa na pale, upepo ukaja kubadilika. Sikuwahi kuwaza kuja kuwa mwanamuziki kwa sababu kipindi hicho muziki ulikuwa si kitu.
Mm.
Tulikuwa tunasikia tu akina Marehemu Lemi, sijui akina nani ndio anaimba huko. So kila kitu tulikuwa tunachukulia poa. Nikuja kuwa mtu mmoja ambaye anapenda sana mpira.
Oh.
Hata ukifanya interview na mamangu leo atakwambia mimi nilikuwa napenda nini. Nilikuwa napenda mpira na ndio kitu ambacho mamangu alikuwa ana support. Mimi nilikuwa ni captain wa shule, timu ya shule, timu ya shule kuanzia primary mpaka sekondari mimi nimepata.
Wa timu ya shule. Mm. Shule gani?
Nimesoma Ukombozi Primary School ambayo ni Manzese.
Okay. Mm.
Nimesoma Mbezi Beach Secondary School.
Oh.
Ya, ukienda kuuliza walimu ambao labda ambao bado wako pale wana kumbukumbu na mimi.
Yeah. Watakumbuka. Okay.
Mimi nimesoma na Chibwa, nimesoma na Mwasiti.
Oh.
Class moja. Walikuwa wadogo zangu, nilikuwa nawaonea sana.
Okay. Eh.
Mimi nilikuwa captain wa shule kwenye timu ya shule.
Eh.
So nilikuwa napenda mpira na mamangu alikuwa na support hilo. Lakini baadaye nikagundua kwamba mimi ni mwimbaji.
Mm.
Nikaanza kuwasikia kina Mr. Two, nikaanza kusikia Jita Braham, hivyo nikajitahidi kuanza kurap zile. Mamangu akawa haelewi, anasema ndio unafanya nini?
Mm.
Dada zangu hawaelewi, wewe ndio unafanya nini? Lakini mimi nikaanza kupenda kila kitu. So nilianzia huko. Labda ningekuwa mchezaji, kwa sababu familia ilikuwa ina support niwe mcheza mpira.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So kabla ya kuwa mwanamuziki huyu Nay ambaye tunamfahamu ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki, hapo katikati ulipomaliza shule sekondari Mbezi Beach, ulikuwa unafanya nini?
Yeah. Mziki.
Muziki.
Mziki ulikuwa kila kitu kwangu. Kitu ambacho na kumbukumbu nacho sitokuja kukisahau.
Eh. Eh.
Na ndio maana huwa naaminigi ninachokifanya.
Mm.
Naweza nikaamua kufanya kitu, asilimia ya watu ambao wananizunguka wakakikataa, lakini mimi nikasema mimi nahisi hiki ni sahihi na naomba mniache nikifanye.
Mm. Mm.
Na huwa nafanya, na baadaye matokeo yake huwa wanakuja kuyapata kwamba da, kumbe ulikuwa sahihi. Na mifano mingi sana ya vitu vyangu.
Mm.
Nakumbuka nilipomaliza darasa la 7, mimi nilifukuzwa nyumbani na mama yangu kwamba mimi ni muoni, nafanya vitu vya ajabu, nikienda shule sijui nafanya nini, naimba muziki ambao ni ya kihuni, nimeshakuwa muoni.
Okay. Mm.
Nilifukuzwa nyumbani nikiwa darasa la 7, nikamwambia mama yangu kabisa kwamba sawa, mimi naondoka.
Mm.
Kweli sitokaa hapa kwa sababu nitakukwaza.
Mm.
Mimi kuacha muziki nitakudanganya. Siwezi kuacha. Kipindi hicho muziki hauna hata faida kabisa.
Yeah, kweli.
Sijui kwa nini hata nilikuwa na imani hiyo.
Mm.
Nikamwambia siku moja nitakuja kufanikiwa na nitarudi nyumbani nikija kukusaidia. Si kwa kuja kurudi kutaka kukaa nyumbani tena. Mamangu akasema nenda. Bahati mbaya au nzuri, bahati nzuri naweza kusema alikuwa amenilipia ada ya temu ya kwanza ya form 1.
Mm. Oh.
Kwa nikaondoka nyumbani nikaanza kukaa saluni, ambapo kafika muda wa kuanza kwenda shule, ikabidi nianze kwenda shule nikitokea saluni.
Ukitokea hapo saloni. Aha.
Kwa nikajikuta kwamba inabidi nijifunze kunyoa ili nipate nauli ya kwenda na kurudi.
Eh.
Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa nauli shilingi 50. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Mbezi Beach, nilikuwa napanda gari mbili kwenda na kurudi, inabidi na kama shilingi 200 hivi.
Eh. Mm.
Nikaanza kweli kukaa pale saluni. Sometimes nikikosa, yule brother ambaye alikuwa ndio saluni yake alikuwa anapenda ninachokifanya, ijapokuwa yeye mwenyewe alikuwa hajui faida yake ni nini baadaye.
Yeah. Yeah.
Sometimes alikuwa akijaga tu, hebu niimbie kama una nyimbo mpya. Naimba, yeye alikuwa anafurahi.
Yeah.
Na bahati nzuri au mbaya walikuwa wana uswaiba na mama yangu, kwa sababu wote walikuwa ni watu ambao wanatokea Mbeya.
Mm.
Ijapokuwa mama alikuwa anapambana sana kwamba niondoke pale saluni, alikuwa hataki kuniona.
Yeah.
Lakini yule brother alisema hapana, mwache, mimi nitaendelea kumrekebisha, hatofanya mambo ya ajabu. Ada ikaisha, nikajikuta kwamba natakiwa kustop shule, lakini nilikuwa napenda shule.
Mm.
Nikaanza kumake kwamba ni lazima ni make nipate ada na niendelee na shule.
Eh, ulipe. Aha.
Kweli nikaanza kumake na nikapata ada ya shule, mimi nikaendelea kunyoa.
Kunyoa hiyo. Eh.
Nikipata 500 1000 maana naweka hela natunza.
Unatunza.
Ndio maana naweza kusema hivi watu wasione niko hapa. Nimepitia mengi na nimejifunza kuhifadhi hela muda mrefu. Nikajikuta kwamba inabidi nihifadhi hela ili kwa ajili ya kulipa ada. Ndipo nilipofika form 2, nikakutana na mwanamke wa Kihindi ambaye ndio nimezaa naye mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ananisaidia ada.
Okay, nice.
Na nimejisomesha mwenyewe mpaka nilipofika time nikasema sasa majukumu, nimekuwa na majukumu, siwezi kuendelea kuwa mwanafunzi. Umeona?
Yeah.
Natakiwa kukizi sasa mahitaji ya familia yangu. Tayari mziki naofanya sitoki, lakini natakiwa niendelee kukomaa. Nikikomaa na hivi vyote siwezi kuendelea. Yaani kimoja kitanishinda tu.
Yeah.
Sasa nikawa nimefika form 4, lakini mwisho wa siku vitu vinanibana. Shule naipenda, lakini vitu vikawa vinanibana. Tayari nina mtoto wa miaka 2. Mimi nimefika kupika matunda watoto wa miaka 2.
I see.
Watu hawajui hili, lakini mimi nimeanza kupata mtoto nikiwa niko form 2.
Yeah.
Na mwisho wa siku vitu vikawa vingi, lakini still sijawahi kuacha muziki. Nakumbuka nishai kupewa ada ambao nilikuwa nimemake kidogo, na nyingine alikuwa ameniongezea girlfriend wangu.
Kwa hiyo mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Okay.
Alifukuzwa nyumbani kwao, tukapanga chumba ambapo tulikuwa tumepanga chumba mara ya kwanza ilikuwa Manzese.
Mkahama au mkapanga wapi?
Lakini tulipata shida sana kupata chumba kwa sababu tulikuwa bado ni wadogo. Tukiwa kila tukienda kutafuta chumba tunaambiwa nyinyi mbona ni wadogo?
Kwa sababu mko kama couple, mtu na mke wake na mchumba wake.
Yes, mtu na mchumba wake.
How come?
Watu walikuwa wanaona kama tutawasumbua.
Yeah.
Ikashindikana, ikabidi tutoke twende kupanga Kimara. Ndio maana mpaka leo mimi nimejenga Kimara na nitaendelea kujenga Kimara kwa sababu ni mazingira ambayo nimeyazoea.
Yeah.
Ilienda nilipewa ada ambayo alinichangia girlfriend wangu, ndio hela ambayo nilienda kumlipa P-Funk.
Ah.
Ile hela nilipeleka kwa P-Funk. Baada ya wiki mbili tatu nikawa sasa nashindwa kwenda shule kwa sababu nafukuzwa ada kila siku.
I see.
Nikajikuta kama naenda kushinda Bongo Records. Girlfriend wangu anajua mimi natoka shule ndio narudi pale, kumbe mimi nashinda Bongo Record.
Eh.
Lakini kwa sababu ni mtu ambaye ali sacrifice maisha yake na kuamua kuishi na mimi, mtu ambaye sina mbele wala nyuma, ikabidi nimwambie tu baby, mimi ile hela nimepeleka studio. Huwezi kuamini mimi saizi nina mwezi sijafika shule kwa sababu wanahitaji ada. Ibidi tuanze mtihani mpya kwa sababu yeye kwao alikuwa amefukuzwa, lakini alikuwa na dada yake ambaye alikuwa anamsupport. Ikabidi aombe sasa kwa dada yake, akachukua jukumu la kusema sasa hii naona utapeleka kwenye nyimbo nyingine, naomba twende shuleni wote nikalipe mwenyewe.
Eh. Kalipe mwenyewe.
Ikabidi twende shule tukalipe. So life yangu ilikuwa hivyo.
Mm.
Baada ya kumaliza shule ndio niliamua kusema sasa siwezi kuendelea na shule, acha ni deal na muziki serious kabisa.
Bado uko na girlfriend yule Mhindi?
Bado niko na girlfriend wangu.
Okay. So hiyo hela ambayo ulimlipa P-Funk, ulirekodi wimbo upi?
Ule wimbo ulikuwa unaitwa Kama Unanipenda. Ndio wimbo wangu wa kwanza kutoka, ilikuwa ni 2002 kama sikosei.
Kama una Okay.
Wimbo wangu wa kwanza kutoka Bongo Records. Watu hawajui. Mimi nimekaa Bongo Record zaidi ya miaka 4 au 5.
Eh. Ah.
Yes.
Ilikuwaje? P-Funk ana sifa zamani.
Yeah.
Tulikuwa na sisi tuliokuwa mikoani tulikuwa tunamsikia P-Funk, yani jamaa yani kauzu, yani ni ana majibu ya ajabu, anaringa sijui nini.
Yeah, sure. Sure.
Uliwezaje wewe kuwa naye kuwa mshikaji wako ama kama brother kwa miaka 4, na alikuwa na treat vipi?
Mimi kitu ambacho huwa nazungumzaga, mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wamelelewa na P-Funk.
Ah.
Nikisema kuna siku nishai kukaa na nikapiga magoti nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunichelewesha kutoka, labda ningekuwa nimeshapotea. Na pia nikamshukuru P-Funk kwa kunifanya nikae kwa muda nikomae, alafu ndio nikaanza mbio zangu hizi ambazo leo niko hapa. Labda siku moja Mwenyezi Mungu akinijalia naweza nikawa na zawadi ya P-Funk.
Okay.
Kusema kweli kabisa nilikuwa kila nikienda ananirekodia, lakini ananiambia mzee bado bado mzee, ananisikilizisha nyimbo za kina Jemo, nasikilizisha nyimbo za kina Juma Nature, huu wimbo wako unaweza kufananisha na huu mzee, bado mzee kaza.
Eh, eh.
Tatoka hapo atanipa beat, ataniambia beat hapa, nenda kafanyia mazoezi.
Eh.
So ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamenikuza. Siku ya kwanza mimi naenda kwa P-Funk. P-Funk alikuwa na tabia moja kwamba hata ukienda na hela yako Kama huwezi hapokei hela yako na huwezi kurekodi Bongo Records.
Eh. Yeah.
Nakumbuka hapa mimi nazungumzia 2001 2002.
Long time sana, yeah.
Long time sana. Mimi nilienda nikamwambia brother mimi naimba. Akaniambia mimi hapa na rekodi 150,000. Kipindi hicho 150,000 brother.
Mziki kuipata ni mziki.
Sana yani hela fulani hivi ndefu sana. Nikamwambia poa bro, mimi nitalipa. Akaniambia unaweza? Nikamwambia naweza, naweza. Nikaanza kuimba. Mimi zamani nilikuwa naimba kama Ja Rule kabisa yani.
Ah, okay.
Ukisikiliza huo wimbo kama unanipenda nilikuwa yani nina uJa Rule fulani.
Sawa sawa.
Na ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana na nilikuwa namsikiliza sana album zake zile Penny's Love sijui nini, nilikuwa nasikiliza sana nyimbo zake.
Yeah.
Nilipoanza kuimba akanisikiliza na alikuwa anatoka, nilikuwa nimemvizia tu getini kwa sababu ilikuwa pia kumuona P-Funk ilikuwa ni shughuli.
Issue.
Akanisikiliza, mbia kupoa mzee, una style fulani hivi, sio mbaya, sio mbaya, unaimba kama Ja Rule. Nikamwambia ya nampenda sana Ja Rule. Akasema endelea kufanya mazoezi, sawa nitakurekodia, ila endelea kufanya mazoezi. Hiyo ndio siku ya kwanza. Nakumbuka ilikuwa ni siku kubwa sana kwangu sana, kwa sababu kwanza nilienda kwa mguu na nikarudi kwa mguu, lakini wakati wa kurudi mpaka Bamaga.
Kutoka Kimara mpaka Bamaga. Okay. Au okay, sawa.
Siku hiyo nilikuwa nimetokea Manzese ambako ndiko kulikuwa Saruni.
Yeah.
Nilikuwa nimetoka Manzese mpaka Bamaga. Wakati wa kurudi niliona Manzese ni karibu sana, yani kama hapa na hapo nje.
Kwa sababu ya furaha.
Kwa sababu ya furaha ambayo nilikuwa nao, nilikuwa nimekutana naye. Kabla ya kukutana naye nilikuwa nishaenda zaidi ya mara 20.
Kipindi hicho Majani wa Moto.
Yani majani, yani majani, ukisema nimekutana na majani au na rekodi kwa Bongo Record, we ni msanii.
Eh? Bongo Records. Yeah. Sasa.
Nilikuwa nina furaha vibaya mno, vibaya mno. Nikafika saluni nikamwambia shika, leo nimekutana na P-Funk. Leo P-Funk kanisikiliza afu kanikubali. Aisee nitatoka. Washikaji wakasema kweli kabisa. Siku iliyofuata kuna mshikaji wangu, watu wanamfahamu, anachora katuni, anaitwa Alois Jacob.
Yeah.
Sometimes amchora pimbi, yupo kwenye magazeti pale ya Ijumaa.
Oh.
Siku iliyofuata nilienda naye kumthibitishia kwamba mimi kweli nimeenda kwa P-Funk na P-Funk amenisikiliza. Nikaenda naye mpaka pale. Bahati mbaya P-Funk alikuwa na kazi ndani. P-Funk alikuwa akirekodi, ilikuwa inabidi umuache tu, umtegee, yani kwamba huyu hapa.
Amemaliza. Yeah.
Nikamwambia nilikuja hapa, si ndio Bongo Records? Akasema kwani hapa ndio Bongo Records? Bahati nzuri kuna baadhi ya wasanii wakawa wanaingia pale. Nikamwambia hapa ndio Bongo Records, tumeona wale wasanii. Mimi jana nimekuja hapa na jamaa akanisikiliza. Kweli akamwambia, kwa tukarudi mtaani. Kila mtu akawa anaamini kwamba kweli mimi nimeenda kwa P-Funk na kanisikiliza. So nilikotoka Sagodi anajua.
Sasa.
Wimbo wangu wa kwanza kuanza kusikika redioni ni Kama Unanipenda, ambao ulitokea pale Bongo Records, na nakumbuka kwa mara ya kwanza nafanya interview radio ilikuwa ni mimi na Gardner na Steve B, kipindi cha Bongo Flava.
Halo, hatari. Okay, Makenzi zao Gardner wa Moto.
Noma. Noma, yani ukienda kufanya na Gardner, sijui kama kuna mtu alikuwa anaweza kumpromote msanii kama Gardner.
Yeah. Okay.
Nilienda kufanya na Gardner na nikamwambia bwana, mimi naishi Saruni, life yangu hivi hivi. Nakumbuka nilipewa show ya kwanza ambao ndio show yangu ya kwanza kubwa. Ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Juma Nature Ugali.
Halo, kitambo sana hiyo.
Long time.
Yeah.
Ndio show yangu ya kwanza kuifanya, ambao nakumbuka nikasimama jukwani na watu wamejaa na nikafanya show, nikasema muziki mtamu. Hiyo ndio ilikuwa show yangu ya kwanza, nikasema nitafanya muziki.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Okay, wimbo wako wa kwanza kurekodi ulikuwa huo.
Huu haukuwa wa kwanza kurekodi. Wimbo wangu wa kwanza kurekodi, mimi nasema hivi, mimi sitaki kuitwa mkongwe, lakini mimi nipo kati ya wasanii wa zamani.
Ulikuwa kwanza kutoka kusikika. Sawa sawa.
Mimi wimbo wangu wa kwanza kabisa kurekodi nimerekodi 98 au 99.
Halo, muda mrefu sana.
Malimba Studio. Ni rekodi kwa shilingi 5,000 kama sikosei.
Okay.
Huo ndio wimbo wangu wa kwanza kurekodi. Wimbo wangu wa pili kurekodi nilikuwa na kundi ambao ulikuwa linaitwa Wagadu Family.
Okay.
Tulirekodi mwaka 99 mwishoni kama sio 2000. Wimbo ulikuwa unaitwa Hands Up. Ambao ile kundi baadaye nikaja kuachana nalo, ndio wakaunda kundi la Hilo hilo Wagadu, lakini walikuja kuingia kwenye mzozo wa nyimbo ambayo ilimtoaga Mwana FA, wimbo wake wa kwanza kama unaukumbuka ulikuwa Ingekuwa Vipi Ingekuwa Poa.
Ingekuwa Vipi na J Mo.
Kuna watu wa Ndago walikuja wakasema ingekuwa poa ingekuwa shega.
Wandago Family.
Wagadu wakaja wakawajibu Wandago wakasema hujaulizwa unajibu.
Nakumbuka hiyo drama.
Au hilo ndio lilikuwa kundi langu mimi, nilikuwa kwenye ile kundi.
We mkongwe mwanangu, we mkongwe.
Yes. So sitaki kuzungumza kwamba sijui nimetoka mbali.
Yeah.
Acha Mwenyezi Mungu aendelee kuni bless.
Sasa, okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi personally wimbo wa kwanza kabisa kumsikia mtu anaitwa Nay wa Mitego ni ule wimbo unaitwa ulipoanza kuchana sasa watu.
Yeah. Nay. Itafahamika.
Itafahamika, ulimchana na majani mle.
Sio kabisa kabisa.
Unaona? Okay, safari yako kwa wengi ilifahamika kwenye wimbo itafahamika.
Pale itafahamika.
Huu wimbo kwa mtu ambaye alisikia alimpata picha Nay wa Mitego, jamaa moja korofi sana, jamaa alikuwa huu nini?
Koro sana kauzu.
Unaona? Kwa sababu ulikuwa na guts mzee. Wazungu wanasema ulikuwa na balls za kuweza kuchana watu wale.
Yeah, sure. Yeah, kabisa. Sana.
Unaona?
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa nini uliamua kujileta katika mfumo huu wa mgumu kidogo na ambao kidogo unakutengenezea maadui?
Nakumbuka wimbo wangu wa kwanza ambao P-Funk alinipa kiurahisi sana. Mi nimerekodi nyimbo zaidi ya 6 au 7 au 8 ambazo Bongo Records zipo pale. Wimbo ambao alinipa kiurahisi sana ni wimbo unaitwa Mitego, ambao ulinipa jina la Wa Mitego.
Wa Mitego.
Ule wimbo mimi nilifanya Bongo Records.
Okay.
Kitu nilichoimba mle ndicho ambacho kilifanya P-Funk anipe ule wimbo.
Okay.
Niliimba vitu ambavyo vilikuwa ni vice versa sana. Sana. Niliimba sijui simpendi mamangu, nampenda demu wangu kuliko mamangu. Sijui siku niliyozaliwa nilizaliwa na bukta, sijui wakunga walikimbia, sijui nini. Vile. Alafu bahati mbaya au nzuri, P-Funk alikuwa anajua kabisa kwamba mimi na mamangu hatuna maelewano mazuri. Kitu ambacho labda sijawaambia, tangu nifukuzwe nyumbani miaka 6. Nilikaa miaka 6 mimi na mama hatuna maelewano.
I say.
Hajui naishi wapi, hajui nafanya nini. Yaani alikuwa anasikia tu mara yuko amekamatwa, mara sijui yuko jela, mara sijui kafanya hiki, mara anaishi bichi, sijui nini na nini. Mimi nimeishi feli, nimeishi sijui wapi. Siwezi nikazungumza vyote kwa sababu ni vingi sana.
Yeah, ni vingi, ni vingi, vingi, vingi.
P-Funk alikuwa anajua kwamba mimi naishi life fulani hivi ya popote kambi.
Yeah.
Nilivyoimba ule wimbo akaona kabisa huyu dogo anamaanisha anachokiimba.
Yeah.
Akaniambia, mzee, nimekupa biti yangu kali, unaimba ujinga. Ndio kitu ambacho nakumbuka. Aisee, nakupa biti kali unaimba ujinga.
Mambo ujinga. Mzee.
Nikamwambia, bro, hii mbona ngoma kali? Akasema, wewe shika adabu yako mzee. Huwezi kuamini. Mimi hapo ni huu ulikuwa ni wimbo wangu karibu wa 5 au 6. Nisharekodi nyimbo zingine nzuri tu, lakini unajua P-Funk alikuwa na timing zake.
Yeah.
Alikuwa anataka ifike time mpaka yeye aridhike kwamba hapa umekomaa na uko sahihi. Ndio wimbo uende. Alikuwa hakuwahi kunipa wimbo mwingine.
Yeah.
Akaniambia, kesho njoo uchukue wimbo mzee, umechezea biti yangu. Nikamwambia poa, hamna noma bro. Baada ya hapo kesho yake kweli nikaenda nikakuta ameshanibania CD yangu, imeisha, ameshaniachia pale.
Ngoma imeisha.
Akaacha tu maagizo, akija naye mpeni CD yake hii hapa. Wala sikuonana naye, nikapewa CD. Bwana, nilikimbia mbio nyingi sana. Huu mpaka maskani, nikaanza kusikiliza wimbo. Sikiliza wimbo, naona mbona ngoma kali, P-Funk vipi bwana, ndio si wimbo mzuri. Mwisho siku nikawa sina pa kuanzia, lakini nakumbuka mtu wa kwanza kuanza kunisaidia radio. Mtu wa kwanza kabisa kunipokea na kuanza kupiga wimbo wangu ule kama unanipenda, ambao P-Funk ndio aliupeleka, alikuwa ni Steve B na Gardner G. Habash, ambao mpaka walinipa interview.
Okay.
Hapo ulikuwa tayari umeshapita karibu miaka miwili mitatu. So wimbo wa Mitego ulitoka 2004.
Yeah.
Nikamtafuta Steve B, namba yake nilikuwa nayo kichwani, nikampigia, brother, hey, inakuaje shwari? Nikamwambia bwana, nina wimbo mpya bwana, sasa hizi P-Funk amenipa wimbo wangu. Akaniambia, ulete kesho nani radio. Kipindi hicho Clouds iko Kitega Uchumi.
Yeah.
Kesho yake kweli huu nikatafuta nauli mpaka Kitega Uchumi.
Kaambia bwana CD hapa. Kaambia poa. Sasa nikamwambia lakini unajua mimi niko live tangu zamani.
Mm.
Nikamwambia lakini wimbo P-Funk haupendi. Sijui kama utaweza kupiga radio. Akasema kwa nini haupendi?
Yeah.
Basi utakuwa sio wimbo mzuri. Mpaka P-Funk haupendi. Sio wimbo mzuri. Na P-Funk huwa anatuletea yeye mwenyewe nyimbo. Unakumbuka wimbo wako wa kwanza alituletea?
Alileta mwenyewe.
Nikamwambia sielewi kwa nini, lakini mimi nahisi kama sio mbaya sana hivi. Wewe sikilize basi utaniambia. Nikampa CD nikaondoka. Kuondoka baada kama siku 3-4 hivi, ilikuwa inaenda siku ya Jumamosi, nikampigia. Ilikuwa Ijumaa kabla ya Jumamosi nakumbuka, nikampigia nikamwambia bro, vipi kuhusu wimbo wangu? Akasema nani Nay? Nikamwambia Nay. Wimbo wako mkali sana.
Ah.
Nikamwambia no, unajua kwanza, yani kesho unautambulisha mkali vibaya mno wimbo wako. Nikamwambia kweli bro? Akasema eh. Kweli kesho yake akautambulisha. Tena kuutambulisha akaupiga mara mbili.
Yeah.
Gardner akakumbusha kwamba shai kunioji sijui nini na nini. Kesho yake Jumatatu ilikuwa ni Dr.
Mm.
Beat. Kipindi hicho ni Mariam Viv na B12.
Yeah.
Wakaingia tena B12 naye akaupenda ule wimbo. Wakaanza kuzungumzia jamaa ameimba vitu vya ajabu sana. Nini na nini vile. Huwezi kuamini ule wimbo unapigwa mtaani, lakini sasa watu wanajua life yangu.
Eh.
Kama mimi na mama yangu hatuelewani, naambia wewe unalana wewe.
Eh.
Ni wimbo ambao ulinitesa sana.
Ah.
Sana ulinitesa kwa sababu niliimba vitu ambavyo siku hiyo niliamka nilikuwa na hasira, nikajikuta naandika ile mistari.
Naandika. Mm.
Nilikuwa niko ghetto na yule mwanamke wangu akawa ameniletea chakula, nilikuwa nimeshinda na njaa karibu siku nzima. Na akawa ameniletea chakula. Nikamwambia tu yani baby, yani mimi nakupenda kuliko hata mama yangu. Akaniambia no no no, sema hivyo wewe mama ni wewe. Nikamwambia kweli tena nakupenda kuliko mama yangu. Sasa hivi mama yangu ndio angekuwa ananiambia mwanangu umekula au hujala?
Eh.
Lakini wewe ndio unanijali.
Eh.
Wewe unanifanya mimi niende shule.
Yeah.
Umeona, unanisaidia hivi na vile. Na mimi na kitu ambacho naweza nikasema mimi niko navuta sana bangi zamani.
Okay.
Sana. Sana kuanzia kipindi hicho.
Kipindi hicho sasa. Mm.
Nimeanza kuvuta bangi niko darasa la 4 au la 3 kama sikosei.
I see.
Na lakini nilipofika darasa 7 nikianza form 1, nilipokutana na huyu mwanamke na alikagundua kwamba mimi navuta sana bangi.
Mm. Mm.
Ikafika time naye akawa anavuta. Tukawa tunavuta wote. Ndio maana nasemaga wasichana wengi wanaharibika kufuatana na maboyfriend zao.
Oh yeah. Na kabisa hata madawa au nini.
Je, hata madawa ni kufuatana na boyfriend zao.
Mm. Yeah.
Nakaanza kuvuta. Lakini baada ya kuwa mjamzito akasema mimi ni mjamzito. Siku hiyo akaniletea kete moja ya bangi.
Mm.
Akaniambia hii inakupa uvute ya mwisho.
Mm.
Wewe unatakiwa kuwa baba. Hutakiwi kuvuta bangi tena.
Mm.
Unatakiwa kupunguza kukaa maskani tena. Huwezi kuamini kilikuwa ni kitu kigumu sana kwangu kwa sababu hata nyumbani walipiga kelele sana, walishindwa. Nikamwambia kweli nitaacha. Yaani hii inavuta ya mwisho. Yeye aliongea kama utani, lakini huwezi kuamini mimi niliichukua vile ilivyo.
Mm.
Nilivuta kama kuna malaika walikuwa wanatembea pembeni yangu, basi ule ndio ulikuwa mwisho wangu wa kuvuta bangi.
Mm.
Tangu siku hiyo nikaanza kukacha kukaa maskani, nikawa sijisikii kuvuta bangi. Ikapita wiki nikamwambia hivi, unajua mke wangu mimi sijavuta bangi tangu siku ile. Alikuwa haamini kwa sababu alikuwa anajua nikiamka kwenda shule nitavuta.
Yeah.
Nikienda shuleni kwenye begi na bangi za kuvuta baada ya break. Yaani nilikuwa addicted na hivyo vitu.
Mm.
Na kweli nikaacha. Ikaenda nikaacha kabisa. Mpaka ikafika time mtu akivuta hapo bangi na muona da, yaani wewe ni mshamba kuliko washamba.
Sasa.
Nikiona mtu anavuta bangi inafika time inaniumiza kichwa.
Yeah.
Nikawa sitaki kuwa na ushikaji hata na watu wanaovuta bangi. So unajua naweza labda nikaja kurudia.
Mm. Ukashawishika. Mm.
So niliacha kabisa. Ndio sababu ya mimi kuanza kuandika ile mistari kwamba akasema no sio hivyo, nikamwambia kweli baby.
Mm.
Tena ngoja nikuandikie wimbo.
Eh.
So ile mistari ilikuja hivyo. So ule wimbo ulikuja ukawa unanitesa kwamba kweli inaonekana mimi sielewani na kabisa, sielewani na mamangu, na kweli sielewani na mamangu.
Okay. Ya kweli ya. Mm.
Na wengine wananiambia unajua ushikaji ule mkiwa mmekaa maskani sijui nini kipindi hicho sasa, yule mwanamke ameenda kuolewa.
Mm.